Katika kipindi cha miaka 10 ya hospitali ya Benjamin Mkapa, tumeshuhudia kupanuka na kuimarika kwa huduma za kibobezi, hatua ambayo ni muhimu katika utoaji wa huduma kwa wananchi, ambapo hivi sasa hospitali hii inatoa huduma zaidi ya 17 katika eneo la ubingwa bobezi. Napenda kuhakikishia kuwa serikali imejizatiti na kuweka mazingira wezeshi, ikiwemo kutoa vifaa tiba, mafunzo kwa wataalamu na tafiti mbalimbali, ili huduma hizi ziendelee kuwa bora na endelevu. Takwimu zinaonyesha ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani za aina mbalimbali kama saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti, saratani ya umio na saratani nyingine ambazo zinasababisha vifo vingi pale zinapochelewa kugundulika au kukosa tiba sahihi. Kwa sasa matibabu ya uhakika ya saratani yanapatikana katika hospitali ya Ocean Road pale Dar es Salaam na Bugando Mwanza peke yake. Hivyo mradi wa ujenzi wa kituo cha umahiri cha matibabu ya magonjwa ya saratani ambao jiwe la msingi tumeliweka leo utaongeza upatikanaji wa matibabu ya uhakika kwa wananchi wa kanda ya kati na mikoa jirani. Ninatoa wito kwa Wizara ya Afya kusimamia kwa karibu mradi huu ili kuhakikisha ujenzi na usimikaji wa vifaa tiba unakamilika kwa wakati na wataalamu wa kutosha wanakuwepo. Leo pia tumejulishwa juu ya mradi wa kimkakati wa kituo cha umahiri cha Jumuiya ya Afrika Mashariki cha upandikizaji uloto na sayansi ya magonjwa ya damu kitakachojengwa hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma. Inatarajiwa kuwa mradi huu utakapokamilika utatatua changamoto ya matibabu ya upandikizaji uloto katika hadhi ya ubingwa bobezi kwa kutoa huduma ambazo hazipatikani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Aidha, mradi huu utasaidia upatikanaji wa wataalamu wa magonjwa ya damu kupitia mafunzo na tafiti, na hivyo kuongeza idadi ya wataalamu ambao kwa sasa ni wachache katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa ajili hiyo, kwa niaba ya serikali natoa shukurani za dhati kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuridhia uanzishwaji wa vituo viwili vya umahiri vya kikanda kujengwa hapa nchini kupitia mkutano wa 25 wa kawaida wa Baraza la Kisekta la Mawaziri wa Afya, ambavyo ni kituo cha umahiri cha upandikizaji uloto na sayansi ya magonjwa ya damu kitakachokuwa chini ya hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma, na kituo cha umahiri cha sayansi ya afya ya kinywa na meno kitakachokuwa chini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.